Ee Baba Mkuu,
Umenilinda usiku huu na kushukuru kwa moyo. Ee Baba, Mwana na Roho, ilinde tena siku hii, niache dhambi nikutii. Naomba sana Baba we, baraka yako nipokee. Bikira safi, ee Maria, nisipotee nisimamie. Mlinzi mkuu malaika we, wa Mungu wetu niombee. Nitake nitende mema tu, na mwisho nije kwako juu. Amina.
Nia njema.
Kumheshimu Mungu wangu namtolea roho yangu, nifanye kazi nipumzike, amri zake tu nishike, wazo, neno, tendo lote, namtolea Mungu kote, roho, mwili, chote changu, pendo na uzima wangu. Mungu wangu nitampenda, wala dhambi sitatenda. Jina lako nasikia, utakalo kutimia, kwa utii na vumilia, teso na matata pia. Nipe Bwana neema zako, niongeze sifa yako. Amina.
Sala ya matoleo.
Ee Yesu, kwa mikono ya Bikira Maria na kwa maungano ya sadaka yako kuu, ninakutolea sala, matendo, masumbuko na furaha zangu zote za leo. Ee Yesu, Lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kanuni ya imani.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina.
Amri za Mungu ya kwanza.
Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine.
Ya pili.
Usilitaje bure jina la Mungu wako.
Ya tatu.
Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu.
Ya nne.
Ya nne, waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani.
Ya tano.
Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako, usitamani mali ya mtu mwingine.
Ya sita. Ya saba. Ya nane. Ya tisa. Ya 10. Amri za Kanisa ya kwanza.
Hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa.
Ya pili.
Funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Ya tatu.
Ungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka.
Ya nne.
Pokea Ekaristi Takatifu hasa wakati wa Pasaka.
Ya tano.
Saidia Kanisa Katoliki kwa zaka.
Ya sita.
Shika sheria Katoliki za ndoa.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na inayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliyefungulia hayo, wala udanganyiki wala udanganyi. Amina.
Sala ya matumaini.
Mungu wangu, natumaini kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiwe uliyeagana hayo nasi, nawe mwamini. Amina.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi. Basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa.
Mtakatifu wa Mungu.
Utujalie ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Mtakatifu Petro Mtume. Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Watakatifu wote wa Mungu na watakatifu somo zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Isaya sura ya 61 aya ya 9 hadi ya 11. Kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote waaminio watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana katika nchi itoavyo machipuko yake, na kama Bwana aioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana.
Moyo wangu wamshangilia Bwana.
Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wa Bwana.
Moyo wangu wamshangilia Bwana.
Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika.
Moyo wangu wamshangilia Bwana.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufurahisha mtu, naye hujitajirisha, hushusha chini, tena huinua juu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awakatishe pamoja na watu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Moyo wangu wamshangilia Bwana.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Basi tusikilize somo la Injili kutoka Luka sura ya 2 aya 41 hadi 52. Wazee wa Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyo desturi ya sikukuu, na walipokwisha kutimiza ile siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Nao walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana.
Mungu anatukumbusha daima tuyafate yaliyo mema mbele zake, tufate yaliyo mema. Kwa namna ya pekee anatuonyesha jinsi watoto wadogo anavyoweza kuketi nao. Kwa mfano mdogo, tunaona mtoto Yesu alivyokaa hekaluni kwa ajili ya kusikiliza na kutafakari maneno ya Mungu. Hapa na sisi tunakumbushwa kwamba cha msingi ni kuutafuta uso wa Bwana, tuketi mahali patakatifu penye uwepo wa Mungu, ambapo Mungu atasikia nia zetu na kututimizia. Yawezekana tunapigwa na dunia, tunapigwa na maneno mengi, tunapigwa na wimbi la utafutaji ama kazi zetu, tunajikuta tumesahau kabisa kumkaribia Mungu wetu mwaminifu. Tujitahidi tutenge muda kwa ajili ya kutafakari, kusoma na kueneza neno la Mungu. Mungu wetu mwaminifu ni mpole. Sisi ni viumbe dhaifu mbele yake. Ni vyombo hafifu sana vinavyoweza kuvunjika wakati wowote, lakini bado anatukumbatia, anatukumbusha tumtafute yeye, tuketi hekaluni. Hekalu inawezekana ni ndani ya moyo wako. Unatafakari nini, unaongea nini na unatenda nini? Tupeleleze mioyo yetu ili tulisafishe hekalu la Bwana Mungu wetu. Atakapokuja akute hekalu, akute watu wake na akute neno linasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Sikiliza tafakari ya neno kutoka kwenye shajara. Tukiangalia tunaona kwamba ili tuweze kutimiza wajibu zetu inatakiwa tumuombe sana Mungu, na hasa kama Bikira Maria ambaye leo tunasherehekea sherehe yake, moyo safi wa Bikira Maria, atuombee kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, atuongezee imani. Maana ukiangalia mambo mengi sana ambayo tunayafanya tunashindwa kuyafanya kwa ukamilifu wake kutokana na uhaba wa imani. Kama tutakavyokumbuka, Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia mitume wake kwamba kama mngekuwa na imani hata kama punje ya haradali, mngeuhamisha mlima huu kutoka hapo ukaenda sehemu nyingine. Sisi nasi kama binadamu ni wadhaifu na imani yetu ni haba. Tuendelee kumuomba katika ibada yetu hii atuangazie imani. Kila tutakapopata changamoto tuendelee kumtumainia yeye na sio kuwatumainia binadamu wenzetu ambao huenda wana matatizo kuliko hata sisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Pita za kwenye shajara, nami naongezea tu kwamba neno hili linatukumbusha Nafasi ya Mama Bikira Maria, tunaona kabisa jinsi ambavyo Yosefu na Mama Bikira Maria walivyohangaika katika kumtafuta Yesu. Walihangaika sana, tunaambiwa ni siku tatu, siku na mchana wanahangaika. Tunajua jinsi ambavyo wazazi wakipotelewa na mtoto wao hawajui yuko wapi. Katika ulimwengu huu ukipotelewa na mtoto, unavyohangaika, unavyofadhaika. Kwa hiyo alifadhaika sana Mama Bikira Maria pamoja na Yosefu kwa kumtafuta, hawajui yuko wapi, hawajui amekufa au ni mzima kwa siku tatu. Inatukumbusha kwamba Mama Bikira Maria pale ambapo ndipo aliposhiriki, ni mojawapo aliposhiriki mateso katika kuishi na Yesu. Tunakumbushwa ya kwamba sisi sote tuweze kumheshimu Mama Bikira Maria. Hapo ndipo unaona ya kwamba kuna makanisa au Wakristo wengine ambao hawamheshimu Mama Bikira Maria. Utaona wanasema, unaona hapo ndipo unaona Yesu alivyomkataa Mama Bikira Maria. Hapana, hakumkataa, bali alikuwa anaonyesha, Yesu alikuwa anaonyesha kusudi la kuja ulimwenguni hapa. Kusudi la Yesu kuja ulimwenguni ni kukaa na Mungu, kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Alikuwa anawakumbusha tu wazazi kama wanadamu wasije wakajisahau ya kwamba wao ndio mama zake moja kwa moja au baba zake moja kwa moja. Kwa hiyo basi tuone jinsi ambavyo hata sisi katika maisha yetu kumheshimu Mama Bikira Maria, kumheshimu kwa mateso, kwa teso hili ambalo alilipata la kumtafuta mwanaye kwa siku hizo zote. Na ndipo hapo tunapoona ya kwamba Mama Bikira Maria kanisa lina muenzi kwamba ni mama wa mateso. Hili nalo ni teso mojawapo la kumtafuta Yesu akiwa na uchungu mkubwa. Sisi kama binadamu tuendelee kumheshimu mama, kama Wakristo tuendelee kumheshimu Mama Bikira Maria, tuone jinsi ambavyo alishiriki ukombozi pamoja na Yesu. Yesu aliendelea kuwaheshimu. Tunaambiwa kwamba baada ya pale aliwaambiwa kwamba je, hamkujua kwamba yanipasa kuwepo katika nyumba ya Baba yangu? Hilo ni neno la kuwakumbusha, ni neno la kutukumbusha hata sisi kusudi la Yesu kuwepo hapa ulimwenguni ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Tunaona ya kwamba maisha yake ilikuwa ni maisha ya kuomba, maisha ya sala, ili kusudi atimize lile lililomleta hapa ulimwenguni, atimize lile neno la ukombozi ambalo lilimleta hapa ulimwenguni. Na sisi tusadiki ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi na alikuja kwa ajili ya kutukomboa sisi, na vile vile aliishi katika hali ya kibinadamu kwa kuwaheshimu wazazi wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunapoadhimisha moyo wa Maria Imakulata, tunakumbuka utabiri wa Nabii Isaya anayetueleza kuhusu Yerusalemu katika fahari yake mpya. Yerusalemu kama bibi harusi aliyeachwa kwa sababu ya kutokutii kwake. Sasa amerudishiwa hadhi yake na amekuwa furaha na heshima ya Bwana, mchumba wake machoni pa mataifa. Utabiri huu ulitimia kupitia mama wa Mungu Bikira Maria kwa upendo wake usiobadilika. Mungu alimchagua Bikira Maria akamkinga na dhambi ya asili ili apate kutuzalia mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Bikira Maria kama alivyoishi katika uaminifu, usafi wa moyo kabla ya kumzaa Mwokozi, ndivyo alivyoendelea kuishi baada ya kumzaa Mwokozi, kwani yeye alikuwa bikira kabla ya kumzaa Kristo. Wakati wa kumzaa na akaendelea kuwa bikira hata baada ya kumzaa. Pamoja na changamoto alizokutana nazo katika malezi ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, halikuwa jambo la kumkwaza, kwani hayo yote aliyapokea kwa imani na kuyaweka moyoni. Pamoja na kufahamu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, hakurudi nyuma katika kutimiza majukumu yake kama mama.
Wala hakuona kuwa hilo ni jambo la kujivunia, bali alimlea katika misingi ya kidini. Sala. Ee Bwana, kwa maombezi ya Bikira Maria, Malkia wa Amani, uijalie dunia amani.
Ni vyombo hafifu mikononi mwako, wakati wowote na muda wowote tunaweza kuvunjika. Mungu Baba, umetustahilisha kuiona siku hii ya leo. Kwa wema na ukarimu wako sifa na utukufu tunarudisha mikononi mwako. Asante hata kwa ajili ya familia zetu, Mungu wetu mwaminifu. Tunaomba uendelee kututetea, kutulinda na kutuepusha na hila za yule mwovu Shetani. Tunaombea watoto wetu, Mungu wetu mwaminifu, kawape ufahamu. Tunaombea walimu wanaowafundisha waendelee kuwafundisha kwa upendo. Tunajikabidhi chini ya msalaba wako mtakatifu, tukiombea kazi, biashara na utafutaji wetu katika maisha yetu, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Mama Bikira Maria, ambao viongozi wetu walikabidhi wa kanisa walikabidhi nchi yetu mikononi mwako, tunakuomba utuombee katika mwaka huu wa uchaguzi. Wewe wafahamu watu wote wanaokuja kwetu kuomba wachaguliwe, wajua utashi na nia zao. Utuangazie na kuombea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tupate viongozi ambao kweli watawatumikia watu na sio wanaojitumikia wenyewe. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa mema yote uliyotujalia katika jumuiya zetu, katika kanda zetu. Tunakuomba uzidi kutuzidishia imani, matumaini na mapendo, kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru pia kwa siku hii ya leo, kwa jinsi ulivyotuamsha salama. Asante Mungu hata kwa ajili ya neno la uzima ambalo tumelipokea saa hii. Tunaomba e Bwana, neno hili liweze kutuimarisha na zaidi sana lizidi kutukumbusha kusudi uliotuumbia. Baba, umetuumba ili tukujue, tukupende, tukutumikie na mwisho tufike kwako mbinguni. Yesu ametukumbusha kusudi aliloujia hapa ulimwenguni. Tunaomba nasi e Bwana utusaidie tuishi kwa kukutumainia wewe, tuishi kiroho na kimwili, na yote Mungu ni kusudi lako. Tunaomba hayo e Bwana, tunaomba utusikie. Tunaombea vijana wetu wote mashuleni, majumbani na wengine wako katika vijiwe wanahangaika na maneno yasiyofaa. Tunaomba e Bwana ukutane nao huko waliko, ili maisha yao yawe sawasawa na kusudi ulilowaumbia. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, tunaombea watoto wetu wa kike na wa kiume. Mungu wangu, ona mashoga walivyotawala, wasagaji walivyotawala. Matumbo yetu hayakubeba watoto wema, matumbo yetu yalibeba watoto wema. Na hawa watoto bila wewe Mungu wangu hawawezi kitu, wanategemea msaada kutoka kwako. Wewe ndio uwasimamie waweze kutoka kwenye hilo dimbwi la kutenda dhambi. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunawakumbuka hata ndugu zetu marehemu wote uliowaita katika kiti chako cha enzi. Tunaomba uangazie nuru ya uso wako na wapitishe rehemayo. Raha ya milele wape, ee Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Nikupe nini we Mwokozi? Nikupe nini Bwana wangu cha kukupendeza? Nakutolea mkate nikamtea wa ngano, nakutolea divai ni tunda la mzabibu. Ninakuomba Mwokozi, nifanyie msamaha na unipokee. Mema unayoyatenda, nitafanya nini mimi nikurudishie? Nikupe nini Mungu wangu, Nikupe nini we Mwokozi, nikupe nini Bwana wangu cha kukupendeza. Kwa mapaji haya ambayo watoto wako tumekutolea, tunaomba e Bwana ubariki, utakase, ili akafanye kazi ile ambayo Mungu inakupendeza katika kanda yetu. Wabariki wote waliotoa na wale ambao hawajatoa siku ya leo, e Bwana wajalie waweze kutoa siku nyingine, kwani kutoa ni kupokea na kupata baraka. Tunaomba hayo ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina. Naomba nitilie msisitizo katika kuhudhuria hizi ibada za kanda, isiwe ni mapumziko kama alivyosema katibu. Niombe viongozi wote mlioko hapa mwahimize wanajumuiya kuhudhuria ibada ya kanda, na hata sisi wenyewe tuliohudhuria tuwajibike kuwakumbusha wenzetu. Pili, tunavyojua kwamba mwezi wa 10 tarehe 1 itakuwa ni sherehe ya somo wetu. Tulipanga kwamba kila mwanakanda awe na sare ambayo ni t-shirt ya mtoto ya Terezia mtoto wa Yesu. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu awasiliane na mhasibu, awasiliane na katibu na makamu mwenyekiti wa kanda kwa ajili ya ununuzi wa zile t-shirt. T-shirt moja ni shilingi 15,000. Kama kutakuwa na mabadiliko ya bei kwa sababu ishakuwa ni muda mrefu, pia mtapata taarifa. Lakini pia tunavyojua kwamba sasa tumeshakimbilia nusu mwaka, tunasisitiza parokiani, lakini pia sisi kwenye jumuiya zetu na kwenye kanda zetu tusisitizane kwenye ile michango ambayo tunatakiwa kutoa katika parokia. Nisisitize swala la zaka. Pia zaka tunapaswa kama sisi wanakanda tuhimizane kwamba sasa tumeshafikia nusu mwaka. Je, katika nusu mwaka hii umefanya nini? Kwa hapo ninasisitiza kwamba wote tufanye bidii kuweza kumalizia zaka zetu. Tunatoa kila mwezi na sasa tunakaribia nusu mwaka. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tumeshaanza nusu nyingine ya mwaka. Kwa hiyo tujitahidi kwa michango mbalimbali ambayo tunatakiwa kuitoa. Sawa eh? Lakini pia kuna michango hii imehimizwa sana ya kila mwezi, ya kila jumuiya. Naomba pia tujitahidi tutoe hiyo michango. Mwasibu, tulishaanza kutoa michango kwa ajili ya somo wakati.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunakimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime.